Mpendwa wa mwana Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe na tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Natamani tukatafakari kwa pamoja katika kile kitabu cha Yona. Ukiangalia ule mstari wa 10 katika ile sura ya pili, maandiko yanasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, natamani sana ulisikie hili neno ambalo linatoka katika hiki kitabu cha Yona. Najua wengi tunajua juu ya habari ya Yona mwana wa Amitai ambaye yeye alitumwa kwenda kule Ninawi, lakini akaamua kwenda Tarshishi. Alafu Mungu akatengeneza mazingira magumu ya kumtaka Yona kurudi kule alikomtuma kule Ninawi. Kwa abiria merikebu ya kwenda Tarshishi, na akiwa kwenye kina kirefu cha bahari, basi bahari ikachafuka na wimbi likawa kubwa sana. Alafu wale waliokuwa kwenye ile mashua nani merikebu wakaanza kupambana na namna ya kujiokoa, wakatupatupa vitu vyao vyote baharini, lakini siwafai kitu. Yona akijua kwamba hii ni ghadhabu ya Mungu, akakimbia akajificha chini kabisa ya ile merikebu. Na baadaye walipojaribu kuuliza kwa nini Yona ameamua kukaa vile, alafu Yona akaamua kueleza kwamba yeye ndo aliyesababisha yale mambo yote. Kwa akamchukua akamtupa kwenye kina kirefu cha maji. Maandiko yanasema Mungu akaandaa samaki, alafu samaki akammeza. Sasa ukiangalia sura ya pili inasema akiwa katika tumbo la samaki ndipo Yona akamwomba Bwana na Mungu wake katika lile tumbo la samaki. Alafu katika kusali kwake kwanza, maandiko yanasema alimlia Bwana kwa sababu ya shida yake, naye akaitikia katika tumbo la kuzimu. Anasema alipokuwa anamlilia alisema maneno haya: maana alinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika na maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yote na gharika na zote zimenipata juu yangu. Anasema nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalizunguka hata nafsi yangu, vilindi vilizunguka. Anasema mwani ulikizinga kinywa changu, nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi ya mapigo. Anasema roho yangu ikazimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakawasikilia katika hekalu lake takatifu. Na watu wanasema, watu waangaliao mambo ya ubatili na ya uongo hujitenga na rehema zako mwenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu utoka kwako. Ndipo ule mstari wa 10 anasema Mungu ndo akasema na samaki, alafu samaki akamtapika Yona pwani. Mtumishi wa Mungu, tunapita wakati mwingine kwenye mazingira mbalimbali kwenye maisha yetu. Inawezekana kabisa sio kwamba ni mambo ambayo umejitakia wewe mwenyewe, lakini ni mambo ambayo pengine watu wamekusababishia, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye taifa, iwe kwenye huduma mbalimbali, popote pale ulipo. Inawezekana wewe ni mwema sana, inawezekana pengine umejitahidi sana kufanya mambo ambayo yanawafurahisha watu, lakini bado utapita katika magumu. Lakini kisa cha Yona, amepita kwenye magumu sio kwa ajili ya kwake, alikuwa anapita kwenye magumu ni kwa ajili ya watu wa Ninawi, na magumu yake yalipelekea pia kwenye ile merikebu watu wengine kuingia kwenye shida. Walipoteza vitu vyao, walipoteza mali zao, lakini amani pia ilipotea ndani ya merikebu kwa ajili ya Yona, lakini kubwa zaidi ni kwa ajili ya watu wa Ninawi ambako kule Mungu alikuwa amemtuma Yona kwenda. Mtumishi wa Bwana, sio kila mtu ambaye unamuona kwenye maisha haya anapita kwenye machangamoto au kwenye magumu, basi yale ni magumu ambayo pengine yeye mwenyewe amejitakia. Magumu mengine yanatengenezwa na Mungu mwenyewe ili kutengeneza pia neema au rehema au wokovu kwa ajili ya watu wengine. Wazazi wanapita kwenye magumu ni kwa ajili ya watoto wao, lakini pia walimu unaokuta wanapita kwenye magumu kwa ajili ya wanafunzi, lakini wachungaji, mapadri, makasisi, pengine mitume, manabii, maaskofu, wakati mwingine wanapita kwenye magumu na watu wengine wakiwaangalia wanasema, mbona huyu mchungaji, mbona huyu anamcha Mungu sana, mbona huyu ni nabii, mbona anawatabiria watu wengine mambo mazuri, mbona yeye mwenyewe anapita kwenye hili, watoto wanasumbua, familia inasumbua, lakini hana biashara nzuri. Haya yote wanapoyatazama wanaona ni magumu pengine ya wewe mwenyewe kujitakia, lakini sio. Mungu wakati mwingine anatupitisha katika hayo ili tuweze kusimama vizuri katika rehema na neema zake. Lakini angalia mazingira ya Yona. Yona alikuwa katika tumbo la samaki, lakini alipogundua kwamba Amekosa nini? Alichokifanya, alikwenda mbele za Bwana kwa toba bila kujali mazingira ambayo yupo. Wengi huwa tunapopita kwenye magumu tunaangalia mazingira. Mtumishi wa Mungu, mazingira yasikufanye ushindwe kuomba, yasikufanye ushindwe kusali, wala kutafuta uso wa Mungu, wala yasikufanye pia ushindwe kutenda mambo mema. Watu wengine wanashindwa kutenda mema kwa sababu kuna watu wanaotendea mabaya. Afu naye mwenyewe anaamua kutoka, ni mtu mcha Mungu, anaamua kutoka kwenye njia za Mungu, anaamua naye kulipiza visasi. Lakini kisasi Mungu anasema ni cha kwake. Kwa hiyo jitahidi sana kutenda mema hata kama unatendewa mabaya. Lakini pia jitahidi kuomba hata kama mazingira ni magumu sana. Unaweza ukapokea taarifa za kutisha, taarifa ambazo pengine zinakuumiza moyo, taarifa za magonjwa, taarifa za vifo vya ndugu wa karibu, taarifa za maumivu magumu sana. Lakini Mungu anaweza kutumia hiyo hali kukutengeneza wewe, kutengeneza imani yako, kukuza imani yako. Yona hakujali yuko kwenye tumbo la samaki, anasema na mimi nitaomba, alafu anasema na Bwana atasikia kwenye kiti chake cha enzi katika hekalu lake, na anasema hata kama yuko kuzimu, Mungu atamtoa huko kuzimu kwa maombi ya kwake. Kwa hiyo Yona wakati anaomba kwenye tumbo la samaki, sio kwamba hali ilikuwa nzuri sana, hali ilikuwa ni inatisha ndani ya tumbo la samaki, fikiria. Lakini kuna jambo utajifunza hapa. Mungu aliyeachilia Yona aingie kwenye tumbo la samaki alikuwa ameshamwandaa samaki kabla ya Yona kufika pale. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaandaa mazingira. Mungu aliyemwachilia Yusufu afike kule Misri aliandaa mazingira ya Yusufu kufika pale Misri, akatengeneza nyumba kwa Potifa pale, mazingira mazuri. Potifa akamnunua Yusufu, Mwanzo ile sura ya 39. Alafu akiwa ndani ya Potifa, nyumba ya Potifa, Potifa akaona neema na Yusufu akaona neema. Lakini aliandaa gereza Mungu. Yusufu akatupwa gerezani ili kumlinda katika kipindi kile na uharibifu ambao ungetokea hata pale nyumbani kwa Potifa. Mke wa Potifa alikuwa anataka kutenda uharibifu. Mungu kwa sababu alikuwa anataka kumtumia Yusufu katika kusudi lake. Kwa hiyo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kama Mungu anataka kukutumia mahali, inawezekana wakati mwingine ukafukuzwa kazi, ukaachishwa kazi, ukashushwa cheo, au ukapoteza kabisa yale uliokuwa unatamani kwamba yakupe faraja, lakini kumbe Mungu anataka kukutengenezea mazingira mengine mazuri zaidi. Kwa hiyo tukirudi kwenye habari ya Yona, utajifunza kwamba Yona, sababu Mungu alikuwa anamhitaji aende kule Tarshishi, kwa hiyo alitengeneza pia mazingira magumu kwa Yona kwa muda fulani. Kwa hiyo ndani ya tumbo la samaki Mungu aliyekuwa amemwandaa Yona hakuyeyuka. Unajua ndani ya tumbo la samaki kulikuwa na sio tumbo la kawaida, maanake kulikuwa na asidi na vitu kama hivyo, ingeweza kumyeyusha Yona, lakini hakuyeyuka, alikuwa anakaa mule. Lakini pia alikuwa hali chakula siku tatu. Yona alikuwa amefunga tatu kavu ndani ya tumbo la samaki akiomba, alafu Biblia inasema ndipo Mungu akamsemesha samaki. Kumbe Mungu pia anaweza kusemesha tatizo unalopitia, akasemesha ugonjwa, akasemesha mahangaiko hayo, akasemesha mateso, akasemesha uraibu wa watoto, ulevi, akasemesha uzinzi, akasemesha jambo lolote ambalo kwako ukilitazama unaliona ni gumu sana. Mama yangu, baba yangu, popote pale ulipo, usikate tamaa, usirudi nyuma, endelea kumwamini Mungu, endelea kuomba. Kijana, endelea kuomba. Ni kweli pengine labda ukitazama mazingira yanakupa habari hii, au ukitazama pengine siku ambazo umepitia kwenye hilo jambo zinakupa habari hii, lakini sasa taarifa ambayo unaipokea hiyo sio taarifa ya Mungu. Hapo ulipo hujafika mwisho. Kwa Mungu kama hajasema hiyo ni mwisho wako, basi mtumishi wa Bwana hujafika mwisho. Unapomwamini Mungu, maana yake amini pia katika majira na wakati wake, lakini amini kwamba wakati mwingine Mungu anaweza kukuchukua katika magumu, lakini sio kwa maana ya kwamba anataka kukutweza, anataka kukudhalilisha, anataka kukutia aibu, anataka kukurudisha nyuma katika imani, lakini anataka kuinua imani yako. Anataka kupitia wewe watu wengine wainuke katika imani, lakini anataka kupitia wewe pia watu wengine wajifunze. Lakini inawezekana katikati ya familia ya watu ambao hawamcha Mungu, wewe unapita kwenye magumu, ili watu wengine wakiona umesimama katika neema yako ya uokovu watamjua Mungu vizuri kupitia wewe. Mtumishi wa Bwana, bila kujali hali unayopitia, mimi ninakuombea amani ya Bwana, ninakuombea ulinzi wa Mungu, nakuombea utetezi wake. Maadui wanaweza kupanga hili, lakini Mungu ambaye unamtumikia, Mungu ambaye amekuumba, Mungu ambaye hakukuleta hapa duniani kwamba uje tu upotee. Hapana, alikuleta hapa uli uishi maisha ya kumpendeza yeye. Yeye anayajua haya yote unaopitia. Anajua uko kitandani sasa, anajua una madeni sasa, anajua watoto wanakusumbua, anajua mume au mke wanakusumbua, anajua familia, ndugu, jamaa wanakusumbua, au anajua pia kazini pale kuna mateso unapitia, magumu unapitia, unajitolea sana, lakini watu hawajali, watu hawathamini kile unachokifanya. Lakini mtazame Mungu sana, na Mungu atakupigania, Mungu atakulinda, Mungu atakutegemeza na kukupeleka mahali ambako kuna kustahili. Yeye anasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo ya yote. Ni kama mtende jangwani, anasema mahali pengine kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Hauwezi kukatika, hauwezi kung'oka, hauwezi kukauka, hauwezi kuumia katikati ya jangwa. Kwa sababu nini? Mungu yuko pale kukunawirisha, kuachilia maji, kuachilia kisima cha maji kama alivyoachilia wakati wa Ajili anapita katika jangwa ile Mwanzo sura ya 21. Lakini alimuona Ajili pia Mwanzo ile sura ya 16, wakati wa Ajili akiwa kwenye mahangaiko na mateso, anatoka nyumbani kwa Sara bibi yake. Kwa mtumishi wa Bwana, sio pale ulipo Mungu hayupo. Mungu aliona kabla ya wewe kufika hapo. Kwa hiyo alituma pia watu wema kuja kukushika mkono, kukutia moyo, kukuletea faraja kama hivi ninavyokuletea faraja. Kwa muamini Mungu sana kuliko kutegemea wanadamu au kuamini au unaopitia kwamba haya ni mambo ambayo yananifikisha mwisho. Mungu akulinde leo, akubariki, akuponye, akufungue, lakini akusaidie katika jina la Yesu. Tuombe. Mungu Baba, mwangalie mtumishi wako, mwangalie mtoto wako. Anapita kwenye magumu ambayo pengine hawezi kuelezea, hawezi kumwelezea mtu mwingine yeyote, lakini anakutamani wewe, anakujua wewe ndio baba yake, wewe ndio kimbilio lake na wewe ndio msaada wake wakati huu wa mateso. Lakini huyu ambaye anapita kwenye haya yote, Mungu, ukiyakusanya haya yote, umesema unahifadhi machozi yote katika chupa. Daudi anasema maneno haya, Baba, mwangalie tena mtumishi wako na umsaidie, kama Yona alivyoomba katika tumbo la samaki. Mazingira yake asimzuie kuomba wala kusimama na kukutegemea wewe. Limidiwe na litukuzwe jina lako sasa na wakati wote, ni katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akulinde leo na kukufadhili kwa amani. Uwe na siku njema na endelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Amen.